Kufuatia kwa mwendelezo wa matukio ya kihalifu yanayofanywa na vijana ambao wanafahamika kama Panya Road, ambapo tayari maeneo ya Chanika, Tegeta, Tabata pamoja na Kunduchi kumehusishwa na matukio ya vijana hao ambao wanafahamika kama Panya Road, ambao wanafanya vitendo vya kuiba na kupora kwa kutumia silaha kama mapanga, ambapo wanawajeruhi watu hususani mida ama nyakati za usiku. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makala ameelekeza jeshi la polisi kuanza mara moja msako wa kuwakamata watuhumiwa wa wizi na unyang'anyi kwa kutumia silaha ambao wanafahamika kama Panya Road na kuwachukulia hatua kali za kisheria. RC Makala ametoa maelekezo hayo kufuatia taharuki iliyoibuka miongoni mwa wananchi baada ya kutokea kwa matukio ya kihalifu maeneo mbalimbali ikiwemo Tabata, Chanika, Zingiziwa na Kunduchi, ikihusisha vijana kati ya miaka 13 mpaka miaka 21 ambao hao ndio wanahusika katika kufanya hayo matukio ya kihalifu. Hali hiyo imemlazimu RC Makala kuitisha kikao kazi cha kukabiliana na uhalifu huo kikihusisha kamati ya ulinzi na usalama mkoa, wilaya, wakuu wa usalama, makamanda wa wilaya zote za kipolisi, wakuu wa vituo vya polisi na maafisa polisi jamii wa kata na kuwapatia maelekezo. Miongoni mwa maelekezo aliyotoa RC Makala ni pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya kufanya kikao na wenyekiti wote wa mitaa husika ili kutengeneza ajenda ikiwa katika hali ya kudhibiti uhalifu ambao unazidi kuendelea katika mkoa wa Dar es Salaam katika hayo maeneo tajwa. Kama nilivyosema katika taarifa ya kwanza, ni vijana 10 ambao tayari wameshakamatwa na wanaendelea kutoa ushirikiano mzuri na jeshi la polisi katika hali ya kudhibiti huu uhalifu ambao unazidi kuendelea katika maeneo ambayo yamehusishwa ama yanakuwa yakihusishwa mara kwa mara, maeneo ya Chanika, Tabata, Kunduchi na mengine ambayo bado huenda hayajafahamika, lakini hali hiyo ama uhalifu huo unazidi kuendelea ama ulishawahi kuendelea. Kaa karibu na platform zetu YouTube, Facebook pamoja na Instagram ili uweze kupata habari ama kujua nini ambacho kinaendelea kufuatia kwa huu msala ama haya matatizo ya Panya Road.